Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023 tunayo matangazo 9 ya ndoa, moja ikiwa ni mara ya kwanza, mawili ikiwa ni mara, manne ikiwa ni mara ya pili na manne zaidi ikiwa ni mara ya tatu na ya mwisho, na kwa ujumla yote yanasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Amos Maganga Shake na dada Angeline Wanjala Barisa. Ndugu anaishi Mazeras katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Bernard Maganga Shake na mama yake ni Regina. Mama yake ni marehemu Regina Wakio Maganga aliyekuwa mkazi wa Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Waserwa katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Waserwa katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Benedict Barisa Mshila na mama yake ni Constance Mgulo Barisa wa Waserwa katika gatuzi la Taita Taveta. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Bura Taita. Leo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Ayub Laurent Kayange na dada Christina Marcus Mbwilo. Ndugu anaishi kata ya Chanika wilaya Temeke mkoa wa Dar es Salaam. Alizaliwa wilaya ya Ileje mkoa wa Songwe. Baba yake ni Laurent Abdul Kayange na mama yake ni Neema Mlagila Mbwile wa Mlimba Kilombero katika mkoa wa Morogoro. Dada anaishi kata ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Alizaliwa Kihesa mkoa wa Iringa. Baba yake ni Marcus Boniface Mbwilo na mama yake ni Rosemary Mbwilo wa huko Makambako, Njombe. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Temeke, Dar es Salaam nchini Tanzania. Leo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Justin Mweni Mulisho na dada Jacqueline Kafedha Mwaiha. Ndugu anaishi Bora Imani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Ramada katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Kahindi Mulisho Hudumu na mama yake ni Agnes Shehe Bale wa Ngomeni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Malindi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Mkaomoto katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Jonathan Mwaiha Katana na mama yake ni Kadzo Mwaiha Katana wa Mkaomoto katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mkaomoto. Leo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Felix Mwangima Kiriga na dada Happiness Mambori Ilongo. Ndugu anaishi Mgangenyika katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Mgangenyika katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni marehemu Richard Kiriga Mwatago na mama yake ni Angelina Magua Kiriga wa Mgangenyika katika gatuzi la Taita Taveta. Dada anaishi Wundanyi katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Wundanyi katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Pastor Cyprian Ilongo na mama yake ni Martha Ilongo wa Wundanyi katika gatuzi la Taita Taveta. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mgangenyika. Leo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Zombo Mzomba Kaingu na dada Margaret Kanze Tsaka. Ndugu anaishi Likoni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Mwangea Samburu katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Mzomba Ngala Mzomba na mama yake ni marehemu Luvuno Zuma aliyekuwa mkazi wa Mwangea Samburu katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Kauyeni Rabai katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kauyeni Rabai katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Lois Tsaka Matthew na mama yake ni Nelly Fatuma Tsaka wa Kawangware katika gatuzi la Nairobi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Samburu. Leo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Wilson Desmond Mlai na dada Martha Henry Yoram. Ndugu anaishi kata ya Buza, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Alizaliwa kata ya Upanga, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Baba yake ni Desmond John Mlai na mama yake ni Erika Elihuruma Njau wa Buza katika mkoa wa Dar es Salaam. Dada anaishi kata ya Ungidoni, wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Alizaliwa wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Baba yake ni marehemu Henry Yoram Mkwawa na mama yake ni marehemu Rehema Latoni Mwakarobo aliyekuwa mkazi wa wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Temeke, Dar es Salaam nchini Tanzania. Leo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Gesham Chamda Nelson na dada Sharon Zawadi Kalume. Ndugu anaishi Witu katika gatuzi la Lamu. Alizaliwa Mwaluvanga katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Nelson Mtalii Chamda na mama yake ni Lois Chanda wa Witu katika gatuzi la Lamu. Dada anaishi Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Ndonya katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Joseph Kalume Gona na mama yake ni marehemu Alice Joseph Gona aliyekuwa mkazi wa Ndonya katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mtwapa. Leo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Elisha Mwero Dio na dada Emily Kwekwe Ndegwa. Ndugu anaishi Magale Taru katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Buguta katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Dominic Dio Jabu na mama yake ni Miriam Nanzigu Nyanje wa Magale Taru katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Samburu katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Taru katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Mathias Ndegwa Timba na mama yake ni marehemu Salome Mkambe Mbui aliyekuwa mkazi wa Samburu katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Taru. Leo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Jaliwa Tumaini Charo na dada Neris Sidi Nzaro. Ndugu anaishi Baguo Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Baguo Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Moses Charo Jali na mama yake ni Ali Sidi Charo wa Baguo Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Kibokoni Malindi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kakoneni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Pastor Edward Kalama Nzaro na mama yake ni Florence Konde Tuva wa Kibokoni Malindi katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kibokoni. Kufikia hapo, ikiwa lipo jambo ama neno lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi tisa ambazo tumezitangaza hivi leo, tunaomba kwamba neno ama jambo hilo liletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu hapa Mariakani, ili maharusi hao wakapate kusaidiwa, wakaweze kuanza na kuendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayo yaendea. Amen.